Okay, hii hapa nyingine tena. Sasa hata siku moja ugonjwa haupimwi kwa macho. Ngoja nikuonyeshe. Picha linaanza, kuna bi mkubwa mmoja yuko anaomboleza kwa kufiwa na mume wake. Mume wake alikuwa anaitwa Mr. Julius Dyke. Kwa hiyo bi mkubwa anaitwa Mrs. Dyke. Bi mkubwa ana watoto watatu. Mkubwa anaitwa Christine, wa pili ni Lovette, wa mwisho anaitwa Beatrice. Sasa bi mkubwa akiwa amekaa hapa analia huku anaangalia picha ya mume wake, Beatrice akaja akamwambia mama yake, usilie, kama vipi nikufanyie massage labda utajisikia vizuri. Toka hapa, nilishakwambia usinifatefate. Bi mkubwa alimfokea sana Beatrice mpaka Christina na Lovette wakashangaa. Bi mkubwa kaondoka zake. Kiufupi, bi mkubwa hampendi kabisa Beatrice. Sababu hatujui ni kwa nini, lakini tutajua tu. Humu ndani kuna mdada ambaye anawasaidia kazi za ndani. Jina lake anaitwa Angela. Sasa kwenye watu wote wanaokaa humu ndani, Angela anapatana zaidi na Beatrice kuliko mtu mwingine yoyote. Sasa leo Angela akiwa jikoni anaosha vyombo, Beatrice akaja. Angela akawa anasema kwamba pole sana kwa kufiwa na baba yako. Yaani sijui ni kwa nini tu watu wema ndio wanakufa mapema. Wakiwa wanaongea pale, bi mkubwa akaja. Ehe, nini kinaendelea hapa? Hamna kitu mama. Ah, kama hakuna kitu endelea na kazi sasa. Bi mkubwa akamgeukia Beatrice. Ehe, na unafanya nini hapa? Inaonekana huna kazi eh? Kama ungekuwa na kazi usingekuja kupiga umbea na dada wa kazi hapa. Sasa kuanzia leo utakuwa unamsaidia kazi zote za ndani. Bi mkubwa kaondoka zake. Yaani huyu mama sijui ana shida gani tu. Mbona wale wengine hawafanyii hivyo? Beatrice akamwambia wala usijali, ni kwa sababu tu ana maumivu ya kufiwa. Beatrice alitaka kuanza kuosha vyombo pale pale, ila Angela akamwambia hapana, wewe huwezi kufanya hivi, niachie mimi. Upande huu Christine na Lovette walikuwa wako chumbani. Lovette akamuuliza dada yake kwamba hivi umeona mama anavyompelekesha Beatrice? Yaani kama sio mtoto wake vile. Lakini Christine akamwambia kwamba inawezekana kuna kitu amekosea, mama asingempelekesha bila sababu. Lovette akasema sawa, lakini jambo lingine nimesikia kwamba Dr. Abraham anakuja kwa ajili ya vipimo. Ni vipimo vya nini? Christine akamwambia kwamba baba yao alifariki kwa ugonjwa wa moyo ambao haukufahamika mapema. Kwa hiyo bi mkubwa ameamua kwamba kila baada ya muda fulani watakuwa wakifanya vipimo ili lisije likatokea kama lililotokea kwa baba yao. Siku iliyofuata kweli Dr. Abraham akaja pamoja na nesi wake ambaye anaitwa Nesi Bimbo. Bi mkubwa akamuita Christine pamoja na Lovette kwa ajili ya vipimo. Daktari akauliza, vipi? Kwani Beatrice yuko wapi? Bi mkubwa akasema Beatrice hayupo, kwa hiyo tuendelee tu. Christine na mwenzake walitoa macho pale. Lovette akasema, lakini mama, mbona Beatrice yuko chumbani kwake? Bi mkubwa akasisitiza, nimesema hayupo, tuendelee. Wakiwa wanaongea, mara Beatrice akatoka chumbani. Daktari akasema afadhali amefika, sasa tunaweza kuendelea. Vipimo vikafanyika chapchap, daktari akatembea. Sasa leo alikuja huyu mwamba, jina lake anaitwa George. Angela alikuwa anamshangaa kweli kweli, huku anacheka cheka tu. Bi mkubwa akamtuma Angela aende akamuite Christine. Sasa mama yake George na Mrs. Dyke ni marafiki sana. Karibu mwanangu, nikuletee nini, kinywaji au chakula? George akasema hamna shida, yeye yuko fresh kabisa. Angela akaja kumuita Christine. Miss Christine, Big Madam anakuita. Anataka nini? Hata sijui, lakini yuko na mwanaume fulani hivi mzuri, yani mzuri huyo, wewe mwenyewe utashangaa. Christine alikuwa hajazoea wanaume kuja nyumbani kwao, kwa hiyo kidogo alishangaa. Christine akaenda kwa George wakasalimiana vizuri tu. Bi mkubwa akawaambia kwamba inawezekana hamkumbukani kwa sababu uliondoka kwenda Marekani ukiwa mdogo sana, lakini zamani mama yako alikuwa anapenda kuwatania sana kwamba mkiwa wakubwa mtafunga ndoa. Sasa kumbe Mrs. Dyke na mama yake George wameamua kuwakutanisha hawa ili kuwatengenezea mazingira waoane. Sasa wakiwa pale wanaongea, Beatrice akatokea gorofani akiwa anaongea na simu, wala hakuwaona, lakini George alimtolea macho vibaya mno kiasi kwamba akawa hata hamsikilizi Christine. Mpaka Beatrice alivyoondoka ndo akili karudi kwenye mazungumzo. Sasa upande huu daktari alipata majibu ya vipimo alivyofanyia Mrs. Dyke na familia yake. Alivyoangalia yale majibu kidogo yalimchanganya. Ikabidi apige simu maabara kuuliza kama kweli haya ndio majibu ya familia ya Mrs. Dyke, na akaambiwa ndio yenyewe. Dr. Abraham hakusubiri hata kesho yake ifike. Usiku huo huo akaenda nyumbani kwa Mrs. Dyke, akamwambia majibu na changamoto kidogo. Na changamoto yenyewe ni kwamba Beatrice ambaye ni mtoto wako wa mwisho ameathirika, maana yake ana ngoma. Bi mkubwa hakuamini, ikabidi aulize mara mbili mbili, una uhakika kweli? Daktari akamwambia ndo majibu yake hayo. Okay, kama kawaida, hii ni movie recap kutoka The Scenes. Mimi ni Sam Rusasa. Kama bado hujasubscribe, gusa subscribe button, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili movie kali kama hizi zikufikie kwa wakati. Twenzetu. Muda huo huo, bi mkubwa akamfuata Beatrice akamwamsha pale. Akamwambia unalalalala tu wakati umeshaathirika. Haya, Haraka sana niambie ngoma umeitoa wapi? Nani kakuambukiza? Mambo ya Feruzi haya. Hapa nilipo mimi nipo kitandani, starehe zimeniweka matatani. Okay, tuachane na masuala ya Feruzi, tuendelee. Beatrice naye hakuelewa nini kinaendelea. Akasema mimi sijaathirika, lakini bibi mkubwa akamtupia matokeo pale. Haya, majibu yako haya hapo. Kazi yako kwenda mitaani tu kuwagawia masela. Haya, matokeo yake ndo haya. Beatrice hakujua cha kufanya kwa sababu mpaka muda huo alikuwa kwenye mshtuko. Maisha yake yote hajawahi kukutana kimwili na mwanaume yoyote. Siku iliyofuata Mrs. Dyke, Christine na Lovette walikuwa mezani wanakunywa chai. Lovette akamuuliza mama yake, vipi, mbona Beatrice haji? Bi mkubwa akasema achana na masuala ya Beatrice, wewe fanya ya kwako. Muda sio mrefu Beatrice akaja naye kunywa chai. Christine akamwambia afadhali umekuja, kidogo tu ungechelewa. Bi mkubwa akamwambia anakuja aje wapi? Yaani huyu akae ale na sisi? Hiyo kitu haiwezekani. Lovette akaona hii sio sawa. Akaenda akamchukua Beatrice akampeleka akamkalisha kwenye kiti alichokuwa amekaa yeye. Bi mkubwa akawaka, wewe umemshika? Ndiyo nimemshika. Unataka kuambukize ngoma? Lovette na Christine wakashangaa. Bi mkubwa akawaambia kwamba huyu mwenzenu kwisha habari, ana ngoma. Kusikia hivyo kila mmoja akakaa mbali na Beatrice. Lovette akajuta kwa nini amemshika. Beatrice alijaribu kujitetea kwamba jamani, mimi siumwi, lakini hakuna aliyemsikiliza. Walimtoa mbio pale asije akawasambazia. Sasa leo George na Christine walienda kwenye date kwa mara ya kwanza. Christine akamwambia George kwamba hii sehemu ni nzuri, lakini siku nyingine twende sehemu ya gharama zaidi. George akaona hapa shughuli ninayo. Ikabidi amuite mhudumu haraka amsikilize anachokunywa, wamalize aondoke zake. Beatrice alikuwa ni mtu wa kukaa chumbani kwake akilia muda wote. Hakuamini kwamba kile kitu kimetokea. Angela akamwambia kwamba inawezekana hujakutana na mtu kimwili, lakini kuna njia nyingine za kuambukizwa kama kutumia vitu vyenye ncha kali na mtu mwenye maambukizi na nyingine nyingi. Leo akaamua kwenda kwenye hospitali nyingine kabisa kwa daktari mwingine ili akapime ahakikishe kwamba kweli anao au hana. Akiwa anatoka tu akakutana na bi mkubwa. Ehe, unaelekea wapi wewe? Beatrice akasema kwamba anakwenda hospitali nyingine ili kapate uhakika. Mrs. Dyke alikasirika, akasema kuanzia leo hauruhusiwi kutoka humu ndani. Haraka sana akamuita mlinzi, akamwambia ni marufuku kumuona huyu binti anatoka humu ndani. Akitoka na wewe kazi huna. Kwa hiyo Beatrice akawa amekwama mule ndani. Sasa Lovette alikuwa amekaa zake sebleni anaangalia TV. Muda sio mrefu George akaja. Lovette alimshangaa balaa. Hakuwahi kuona mwanaume mwenye mvuto kama huyu. George akasema amekuja kumtafuta Christine, lakini Christine hakuwepo. Mwamba akasema, basi kama hayupo ngoja mimi niondoke zangu. Mbona haraka hivyo? Uondoke uende wapi? We kaa kidogo umsubiri, labda atarudi mapema, alafu inabidi mimi na wewe tufahamiane. Lovette alikuwa anatumia kila njia ili mradi tu George aendelee kukaa pale. Tayari mtoto wa watu ameshamtamani George. Sasa wakiwa wamekaa hapa sebleni, Dr. Abraham akaja. Akawaambia amekuja kumtafuta Beatrice kwa sababu hajawahi kuja hospitali hata siku moja kwa ajili ya ushauri nasaha. Lovette akamwambia Beatrice yuko chumbani kwake huko, labda umfate. Daktari akaenda chumbani kwa Beatrice. George ikabidi aulize, huyu Beatrice ni nani? Lovette akasema, ni mdogo wangu tu huyu, tunaishi naye humu ndani. George akakumbuka kwamba huyo Beatrice ndo yule alimuona siku ya kwanza alivyokuja. Muda huo huo akaamua kuaga na kuondoka zake. Upande huu Dr. Abraham akaanza kumpa ushauri Beatrice. Akamwambia kuwa na huo ugonjwa sio kwamba ndo mwisho wa maisha. Ukitumia dawa vizuri na ukafata masharti, maisha yataendelea vizuri sana. Kwa hiyo inabidi uanze kuhudhuria clinic. Beatrice akakubali. Sasa Lovette tayari alikuwa ameshamtamani George. Jioni ya siku hiyo akaingia chumbani kwa Christine, na muda huo Christine alikuwa chooni. Akachukua simu ya Christine na akaiba namba ya George. Christine alimkuta pale. Lovette akawa anababaika sana, lakini mpaka anaondoka hakujua huyu binti alikuwa amefuata nini humu ndani. Baada ya kutoka pale, Lovette moja kwa moja akampigia simu George. Akamwambia nimepata namba yako kutoka kwa Christine. Nilitaka tufahamiane zaidi. Lakini kabla hajaongea mengi, George akamwambia yuko busy sana, kwa hiyo atamtafuta baadaye. Alafu akakata simu. Lovette akasema, unajifanya mgumu, ngoja nikuonyeshe. Muda huo huo akaenda chumbani kwake akaanza kupiga picha za mapozi hatari. Alafu akamtumia George. Akasema hapa lazima aingie mkenge. Lakini bado George hakujibu mpaka Lovette akasinzia. Asubuhi alivyoamka akakuta bado hajajibiwa. Kwani huyu mwanaume anataka nini jamani? Mbona nimemtumia picha kali sana? Leo Beatrice alianza kwenda kupata ushauri nasaha. Haikuwa rahisi, lakini ilibidi tu akubaliane na matokeo. Baada ya kurudi nyumbani, machozi yalikuwa yanamtoka kwa sababu mpaka muda huo hajui nini kimetokea. Muda sio mrefu akasikia mlango unagongwa, ikabidi afute machozi aje kufungua. Alikuwa ni George. Beatrice ikabidi aulize kwamba vipi, umekuja kumuona nani? George akasema nimekuja kukuona wewe. Macho alimtoka Beatrice pale, kwa sababu kwa hali yake hakutegemea kabisa kwamba kuna mwanaume yeyote atakuja kumuona. Siku iliyofuata Beatrice akiwa anatoka akamkuta Mother House amekaa pale sebleni. Ehe, safari ya wapi? Beatrice akasema anakwenda hospitali kuonana na Dr. Abraham. Bi mkubwa akamwacha akatoka. Kumbe alidanganya, alikuwa anakuja kuonana na George. Mwamba akamchukua wakaenda kwenye hoteli fulani wakatulia. Sasa Mwamba ni mstaarabu sana kiasi kwamba hakuna masuala ya pombe, ni mwendo wa kunywa juisi za embe kama Wasabato. George akamwambia tayari amempenda na hana mpango wowote na Christine. Beatrice naye alikuwa anacheka cheka tu sababu tayari ameshamuelewa. Harakati zikahamia kitandani, wakala zao pizza pale, huku stori nyingi zikiendelea. Sasa baada ya kula pizza, nini kiliendelea? Mimi sijui. Ninachojua Beatrice alirudi nyumbani usiku. Sasa utaratibu ndio ukawa huo huo. Kila wakitaka kuonana, Beatrice anaaga nyumbani kwamba anakwenda hospitali, halafu anakuja kuonana kwenye hii hoteli. Na penzi likaanza kukua kwa kasi sana. Sasa upande huu Christine ndo akaanza kupata mashaka. Leo akamwambia mama yake kwamba yani simuelewi kabisa George, kila nikimpigia simu hapokei, akipokea ananiambia yuko busy sana, nahisi atakuwa na mwanamke mwingine. Mama yake akamwambia haiwezekani, mimi na mama yake George tumeshakubaliana, nyinyi wawili lazima muoane. Kumbe huku Lovette alikuwa anasikia wakati Christine anaongea na mama yake. Akaanza kuwaza kwamba kama Christine mwenyewe naye anapata tabu, George atakuwa na mwanamke yupi mwingine tena? Akiwa anapita kurudi chumbani kwake, akapita kwenye mlango wa Beatrice. Huku ndani Beatrice alikuwa anaongea na George, na ni mahaba tu ndio alikuwa anatembea hapa. Nakupenda sana George, Beatrice alikuwa anamwambia George. Huku nje Lovette akasikia, akajua aha, kumbe mwanamke mwenyewe ni Beatrice. Alitaka kugonga mlango aingie akambomoe bomoe, lakini akajikaza akaondoka. Leo Mrs. Dyke na watoto wake wawili walikuwa wamekaa mezani wanakula. Lovette alikuwa na furaha sana. Ikabidi wamuulize, wewe mbona una furaha sana? Akawaambia ana furaha kwa sababu ya mdogo wake Beatrice. Ehe, Beatrice amefanyaje? Akawaambia kwamba ana furaha kwa sababu Beatrice amepata mchumba na mchumba mwenyewe ni George. Christine aliwaka, haiwezekani, George ni wa kwangu. Lovette akamwambia ndio hivyo sasa, mwenzako ameshachukua. Bi mkubwa akamwambia msijali, mimi nitalishughulikia hili. Siku iliyofuata bi mkubwa akaamua kumuita George na mama yake. Akawaambia kuna changamoto kidogo imejitokeza. Inasemekana kwamba George ana mwanamke mwingine ambaye sio Christine. George akamwambia ni kweli, mimi sitaki kumuoa Christine, na hiyo ni kwa sababu tayari ninampenda mwanamke mwingine. Wakamuuliza ehe, ni mwanamke gani huyo? Akawaambia ni Beatrice. Mama yake George akasema ni sawa, Christine na Beatrice wote ni watoto wako, kwa hiyo hakuna kilichoharibika. Christine akamwambia mama yake George kwamba kwa hiyo unataka mtoto wako aoe mwanamke ambaye tayari ana ngoma? George alishtuka, jicho likamtoka. Akamuuliza Beatrice, ni kweli anachokisema? Beatrice alishindwa cha kusema, ikabidi akimbie. George akamfuata, akamwambia usijali, hata kama una ngoma, mimi sijali hayo. Tayari nimeshakupenda na nitakuoa na maisha yetu yataenda vizuri sana. Beatrice hakuamini kama kuna mwanaume anaweza kukubali kumuoa akiwa kwenye hali ile, lakini George alikubali. Sasa leo bi mkubwa aliwaita Christine na Lovette, akawaambia kwamba muda sio mrefu Dr. Abraham atakuja na amesema anakuja, ana issue ya muhimu sana ya kutuambia. Muda sio mrefu Dr. Abraham akaja, lakini hakuja peke yake, akaja na George, mama yake George pamoja na Beatrice. Mrs. Dyke alivyomwona Beatrice akawaka, kwa hiyo umetuletea huyu mgonjwa aje atuambukize humu ndani wote? Lakini mama yake George akasema tulia kwanza, kuna vitu inabidi tuviweke sawa. Bila kupoteza muda, Dr. George akawaambia kwamba kuna vitu vilikosewa tangu mwanzo. Baada ya kuwafanyia vipimo kule mwanzoni, majibu ya Beatrice yalichanganywa na ya mtu mwingine. Yaani majibu ya Beatrice Dyke yalichanganywa na majibu ya Beatrice Dice. Maana yake Beatrice sio mgonjwa na makosa yote haya yamesababishwa na daktari. Bi mkubwa alijisikia vibaya sana, akaanza kuambia kwamba siku zote amekuwa hampendi kabisa Beatrice, na hiyo ni kwa sababu baada ya kujifungua watoto wawili, yani Lovette na Christine, alikuwa anatamani sana mtoto wake wa mwisho awe wa kiume, na tayari umri ulikuwa umesogea, lakini Mungu hakupanga hivyo, akapata mtoto wa kike na tayari alikuwa ameshafikia ukomo wa kujifungua. Hiyo kitu ilimuuma sana, na tangu siku hiyo akawa hampendi kabisa Beatrice. Bi mkubwa akapiga magoti kuomba msamaha kwamba haya yote ni makosa yake. Beatrice akamfuata mama yake akamkumbatia, akamwambia wala hana kinyongo na yeye. Sasa na hapa ndo movie inaishia. Movie ni kali sana. Sasa kwenye comments utaniambia kama wewe ndo majibu yako yangekuwa yamechanganywa, ungemfanya nini Dr. Abraham? Usiache kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila ninapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata.
Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Mimi ni Sam Rusasa na hii ni The Scenes.